أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Sifatu Salati Nabii sallallahu alayhi wasallam lilallama Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Bazi alayhi rahmatun min Allah. Anasema al-Allama Ibn Bazi katika ukurasa wa 13 katika kipengele cha 13 anasema idha kanat as-salatu thanaiya, itakapokuwa kwamba swala ni rakaa mbili, ay rakaataini, rakaa mbili, ka salati alfajri, kama vile swala alfajiri, wal jum'ati, na swala ya Ijumaa, wal idi, na swala ya Idi. Jalasa ba'da raf'ihi, hukaa kwa maana atakaa huyo baada ya kunyanyuka kwake, min sajdati thaniya, kutoka katika sijida ya pili, nasiban rijlahu lyumna, hali ya kunasibisha kwa maana kusimamisha mguu wake wa kulia, muftarishan rijlahu lyusra, na hali ya kuutandaza mguu wake wa kushoto, wadhi'an yadahu lyumna, hali ya kuweka mguu wake wa kulia, ala fakhdhihi lyumna, juu ya paja lake la kulia, qabidan asabi'ahu, hali ya kushika vidole vyake, kullaha, vyote, illa sababata, isipokuwa kidole cha shahada. Fayushiru biha, basi ataashiria kwa kidole hicho cha shahada, ila tauhidi, kuelekea katika tamko la tauhidi, inda dhikri llahi subhanahu wa ta'ala, wakati wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wa inda duai, na wakati wa kuomba dua. Wa in qabada alkhinsara walbinsara min yadihi, na ikiwa kwamba atakunja kidole chake cha khinsara, khinsara ni kidole cha mwisho, wa binsara na cha binsara ni kile ambacho baada ya mwisho katika vile vidole ambavyo vilivyofuatia, cha khinsara cha na binsara, min yadihi, katika kidole chake. Wa halaqa ibhamahu ma'a alwusta, na akakunja yani kiduara kidole chake cha gumba pamoja na kidole cha kati, akafanya halqa yani kiduara. Wa ashara bisababati, na akaashiria kwa kidole cha shahada. Fa hasanun, basi kufanya hivyo ni jambo ambalo kwa zuri, kwa maana akakunja kidole chake cha khinsar cha mwisho, kile kidole kidogo cha kidole cha mkono, kadhalika binsar kinachofuatia, na vile vile akafanya kiduara baina kidole cha katikati na kidole la gumba, kisha akaashiria kwa kidole cha shahada. Ni jambo ambalo kwa zuri, lithubuti sifataini, kwa kuthibiti sifa mbili, ani nabii, kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal afdal an yaf'ala hadha taratan, na lilokuwa bora zaidi ni kufanya hili wakati mwingine, wa hadha taratan, wakati mwingine kufanya hili. Ikiwa kwamba kumethibiti sifa mbili au zaidi ya sifa mbili, basi mtu ni kufanya sifa hii na kufanya sifa hii, au aina kama zimethibiti zaidi ya moja, ni vyema kwamba wakati mwingine mtu akaitekeleza aina hii iliyokuwa imethibiti na wakati mwingine akatekeleza aina ile ambayo ilikuwa imethibiti. Wayadau yadahu liyusra, na ataweka mkono wake wa kushoto, ala fakhdhihi liyusra, juu ya paja lake la kushoto yule mwenye kuswali, wa rukbatihi, na juu ya goti lake la kushoto. Thumma yaqra'u tashahuda fi hadha aljulus, kisha atasoma tahiyatu katika kikao hichi. Wa huwa, nayo ni hii attahiyatu, mamkizi mema, lillahi, ni kwa ajili ya Allah, wassalawatu, na swala, watayibatu, na yale mazuri. Assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, salamu iwe juu yako ewe mtume na rehma za Allah, baraka zake. Hapa baadhi ya maulamaa akiwemo Abdullah ibn Mas'ud na wengineo wanasema kwamba wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa yuko hai tulikuwa tukisema assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, lakini wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa tukiwa tunasema assalamu ala nabii wa rahmatullahi wa barakatuhu. Limbali kwamba kuna kauli mbili katika masala hayo. Baadhi ya maulama wakatilia nguvu kwamba isomwe kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha, lakini kumepokelewa athari kutoka Abdullah ibn Mas'ud na wengineo kwamba baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakisema assalamu ala nabii wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kadhalika ataendelea na tahiyatu hiyo kwa kusema assalamu alaina wa ala ibadillahi, assalamu iwe juu yetu na juu ya waja wa Allah as-salihin waliokuwa wema. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kwamba hapana mola apasaye kwa haki isipokuwa Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na nashuhudia kwamba Muhammadi ni mja wake na mtume wake. Thumma yaqul, kisha atasema Allahumma salli ala Muhammad, kwa maana atamsalia mtume. Allahumma salli ala Muhammad, ewe Allah msalie mtume Muhammad, juu ya mtume Muhammad, wa ala ali Muhammad, na juu ya jamaa wa mtume Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim, kama ambavyo ulivyokwisha kumsalia Nabiyullah Ibrahim, wa ali Ibrahim, na watu Ibrahim, innaka Hamidum Majid, hakika wewe Allah ni mwenye kusifiwa na mwenye kuhimidiwa na mwenye kushukuriwa, tena majidi, tena ni mtukufu. Wabariki ala Muhammad, na bariki juu ya mtume Muhammad, wa ala ali Muhammad, na juu ya watu wa Muhammad, Kama barakta ala Ibrahim, kama ambavyo ulivyobariki juu ya Nabiiullah Ibrahim, wa ali Ibrahim, na watu wa Ibrahim, innaka hamidun majid, kwa hakika wewe Allah ni mwenye kuhimidiwa, kwa maana kusifiwa na kushukuriwa, majidun, tena mwenye kusifiwa na mwenye kutukuzwa na ni mtukufu. Wayastaidhu billahi min arba'i, baada ya kusoma tahiyatu hiyo atataka ulinzi kwa Allah kutokana na mambo manne. Fayaqulu, atama Allahumma, ewe Allah, inni a'udhu bika min adhabi jahannam, ewe Allah, kwa kangu mimi najilinda kwako kutokana na adhabu ya moto wa jahannam, wa min adhabi alqabr, na kutokana na adhabu ya kaburi, wa min fitnati almahya wal mamati, na kutokana na fitna za uhai na umauti, wa min fitnati almasihi dajjal, na kutokana na fitna za masihi dajjal. Thumma yad'u bima shaa min khairai dunya wal akhirah, kisha ataomba kwa kila kitakacho katika khairi mbili za duniani na akhira. Na dua hiyo ambayo anajilinda kwa Allah na kutaka ulinzi kwa Allah kutoka mambo manne, maulama wamekhtalifiana. Wako ambao wanasema kwamba ni wajib na wako ambao wanasema kwamba mustahabu. Kwa hiyo kuna ikhtilafu hizo baina ahlul ilm. Kisha baada hapo ataomba kwa yale ambayo anawataka katika khairi mbili za duniani na akhira. Wa idha daa liwalidayhi, atakapowaombea dua wazazi wake wawili au ghairihima au wengineo minal muslimina, katika Uislamu, fala ba'sa, basi hakuna ubaya kufanya hivyo. Sawaun kanat as-salatu faridha, sawa ikiwa kwamba ile swala ni ya faradhi au nafilatan au ni swala ya sunna. Liumumi qawli nabii, kwa ujumla wa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam fi hadithi Ibn Mas'ud, katika hadithi Abdullah ibn Mas'ud, lamma allamahu tashahuda, zama alipomfundisha ile tashahud akamwambia maneno thumma liyatakhayyar min ad-du'a, kisha mtu atachagua katika dua ajabahu ilayhi fayad'u, iliyompendezesha zaidi kwake yeye na ataiomba dua hiyo. Wa fi lafdhin akhar, katika lafdhi nyingine, thumma yatakhayyar min almas'alati ma sha'a, kisha atachagua katika mas'ala yale ambayo anayotaka atamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha ya'ummu jamia ma yanfa'u al-'abda fi dunya wal akhirah, na maneno haya ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyosema kwamba mtu atachagua masala ambayo anayotaka inakusanya yote yale ambayo yatakomnufaisha mja duniani na akhira. Thumma yusallimu ala yaminihi wa shamailihi, kisha anasema thumma yusallimu ala yaminihi wa shimalihi, kisha atatoa salam ala yaminihi, katika upande wake wa kulia, wa shimalihi, na katika upande wake wa kushoto, qailan, hali ya kusema assalamu alaikum upande wa kulia, wa rahmatullahi, na upande wa kushoto atasema assalamu alaikum wa rahmatullah. Upande wa kulia atasema assalamu alaikum wa rahmatullah, na upande wa kushoto atasema assalamu alaikum wa rahmatullah. Hiyo ni swala ambayo ina rakaa mbili, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tuishie hapo. Tukija insha Allah tutakuja kuondokea katika kipengele cha 14, in kanat as-salatu thulathiyya kalmaghribi au rubaiya kadhuhri wal asri wal isha. Tutakuja kuona maelezo yake kwa urefu wake na kwa upana wake biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhana. Tunamwomba Allah subhanahu wa taala atujalie haya ambayo tunayafanya iwe ni kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, na yawe ni yenye kuwanufaisha Waislamu wote kwa ujumla, na waijue swala ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam ambayo alikuwa ameifundisha, na watu waswali kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa amefundisha kuswali. Na maulama wamefanya kazi kubwa sana, ukiwemo hawa kina Al-Alama Ibn Baz wameandika risala kama hizi, kadhalika maulama wengine wameandika risala kama Sheikh Al-Albani pia ameandika sifati salati nabii, kadhalika vile vile Al-Alama Ibn Uthaymeen na maulama wengine Al-Alama Al-Wadi'i. Wote hawa katika maulama wana vitabu na rasaili zinazungumzia kuhusiana na sifa ya sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Al-Imam Al-Albani ana risala ambayo inazungumzia sifatu salati nabii, kadhalika vile vile Al-Allama Ibn Baz ana risala inazungumzia sifatu salati nabii, kadhalika vile vile Al-Allama Ibn Uthaymeen ana risala vile vile inazungumzia sifatu salati nabii, kadhalika Al-Allama Al-Wadi'i Sheikh Muqbil pia ana risala inazungumzia sifatu salati nabii. Ama ulama wengine pia wameandika rasaili kama hizo zinazozungumzia kuhusiana na sifa ya sala ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hii yote kuonyesha kwamba swala mtu kuiswali kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa amefundisha ndivyo itakiwavyo.
Na mtu ajitahidi aisome swala ambayo Mtume swalla sallam alifundisha, ili swala yako ujigeze na vile ambavyo alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuacha yale mambo ambayo yalikuwa yamezuliwa. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika upande huo na katika upande wa kheri zote, kwamba kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.